Lakini kama kwa mitandao ambayo kwa mfano Jamii Forum sasa ni mitandao iko registered officially, kwa hiyo ni rahisi kufuatilia wakurugenzi wake kwamba wako wapi, wanakaa, wanafanya nini, lakini ni ngumu sasa kwa blog. Lakini hiyo haimaanishi kwamba unaweza kufanya chochote kile. Tuna wajibu wa kuwajibika kuona kwamba kila taarifa zinazokuwemo mle ndani kwa kweli hazikiuki sheria za nchi, kwa sababu mitandao hii mingi ina operate kutoka Tanzania. Kwanza sio sahihi kwa mtu kujiamulia. Kwa mfano tukio kama la kifo cha mtu cha ajali, unapoweza kwenda kutoa taarifa kwa mfano hata kabla wazazi wake ama ndugu zake wa karibu hawajajua, mtu yoyote anayefanya hivyo kwa kweli haitendei haki jamii anayotaka kuiandikia. Kwa kweli sio jambo sahihi. Lakini pili, kama vyombo vya serikali tuna njia zetu za mawasiliano, kwa hiyo si sahihi sana kwamba kila kitu, of course kuna limit, kuna mpaka. Kiongozi wa nchi ni kiongozi wa serikali nzima ya Tanzania. Kwa hiyo kuna baadhi ya matukio yake hayawezi kuwa siri. Yaani waziri kwenda kufungua mkutano mahala mtu akapiga picha si jambo baya. Rais kwenda kufungua labda semina mahali ama kwenda kufungua barabara alafu mwananchi akapiga, kwa kweli sidhani kama ni jambo baya. Na so far ninataka kusema sijaona matukio unayoweza kuyaita kwamba ni matukio ya mabaya hasa kuhusu viongozi wetu. Lakini kusema kweli, kuna haja serikali kama serikali kwa kweli imeliona hili na tuna mpango wa kuja na waraka wa kusimamia vyombo vya habari. Na utajua kwamba kabla ya kuja na wakati huo miaka ya 70, wakati tuna ile Newspapers Act of 1976, tulikuwa hatuna mitandao kama hii ya Twitter, tulikuwa hatuna blogs. Kwa hiyo kwa kuna mabadiliko makubwa sana yametokea katika kipindi cha miaka 25 iliyopita. Kwa hiyo tunakuja na sera, tunakuja na waraka wa baraza mawaziri utakao kusimamia vyombo vya habari, na moja ya kipengele ambacho kwa kweli tumeona ni muhimu ni swala la hizi blogs. Facebook na Twitter na email utaratibu wake kweli ni tofauti, lakini kwa blogs ni wanawajibika kuwa register. Kama unavyo register website, ni lazima wa register hapa nchini, hata kama unayo blog, hata kama unakuwa umejiregister nje, ili uweze kuoperate ni lazima uwe registered hapa ndani. Kwanza ni wajibu wetu kuwaelimisha wote watumiaji, hasa na nimeona sio jambo baya. Kwanza labda ni vizuri kulichukulia pia kwamba kuja kwa mitandao hii tunaweza social media ni jambo zuri kwa upashanaji habari. Sasa ni rahisi taarifa mbalimbali za serikali, taarifa mbalimbali za wananchi zikajulikana kupitia hii mitandao, lakini tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba sasa wanafanya kwa kazi hiyo kwa kweli kwa kufuata misingi ya katiba na misingi ya kisheria. Hilo tunalifanyia kazi, na kusema kweli tungependa kuona wanaboresha. Kwa mfano tuna mitandao kama Michuzi Blog, tuna Full Shangwe, tuna blog za kina Haki Ngowi. Hizi ni blogs ambazo kwa kweli kwa kiasi fulani zimesaidia sana kupanua wigo wa upashanaji wa habari, na labda useme tu, hivi karibu tuna mpango pia kuja na blog ya serikali ambayo tunaamini kwa kweli matukio mengi ya kiserikali yatakuwa sasa sio tu kila mahali inakwenda, lakini yanapelekwa kweli kwenye chombo kwenye blog hii ya serikali. Na wizara zingine sasa zinaweza kufungua blog. Foreign Affairs kwa mfano, ukifungua www.foreign.go foreign Tanzania .blogspot.com unakuta ni mtandao wa wizara. Kwa hiyo ni mtandao lakini ni blog ya wizara. Kwa hiyo tunakuja na blog pia ya serikali ambayo tutaiendesha sisi idara ya habari maelezo. Lakini kwa ujumla tu niseme kwamba ni vizuri tukatumia ile positive impact ya kuja kwa mitandao hii kwa ajili ya kufanya biashara, sababu kuna biashara inafanyika katika Facebook kwa kutumia mitandao hii. Kuna watu sasa wanapata ni kipato kwa kuendesha blog Yaani unakuja unapata matangazo ya kwa hiyo kuna watu wanaishi sasa, kiasi kikubwa cha Watanzania wanategemea kuishi kwa kutumia blog. Michuzi ni blog, inapata hela kwa kuendesha tu blog. Kwa hiyo kwa kweli ni vizuri kuangalia tu kwamba sasa tunafanyaje ili vyombo hivi sasa viweze kufanya kazi yake ya kuwahabarisha Watanzania, lakini pia bila kuvunja taratibu za nchi.